Martin. You know, so we talk about friendship, we talk about realness, 'cause real recognize real.
Mambo wase, karibuni tena.
So big up all the friends, them from the ends, them a bill.
Last time tulisema tunamalizia na hii story ya contraceptives, leo tuna discuss types.
'Cause the chip spot can never be a
Sasa kwa hizi types, kuna types kadhaa. Lakini kabla nianze na hizi vitu mnaona hapa juu ya meza, wacha tuanze na zile zilikuwa zinajulikananga kutoka enzi. Natural methods. Ile ulikuwa unahesabingi calendar yenye unajua unahesabu siku zako zenye ziko safe na zile zenye ziko unsafe. Najua hiyo story hizo za safe and unsafe hatuwezi ingilia sahii juu inatakingi some time. So unakuja kwa hosi ndio daktari anakuelezea kucalculate ndio uweze kujua safe days na zenye ziko safe days. Zenye ziko safe days ni kumaanisha hiyo siku mkipatana na mkihave sex unaweza get mtoi. Hiyo pia ilikuwa inaleta another type of contraception yenye wasee wanapenda sana inaitangwa withdrawal. Lakini sio kila mtu pro kwa hiyo story ya withdrawal. Bado kuna wasee wanafanya nini? Wana get ball. So cha muhimu ni utry kucombine hiyo withdrawal na safe days, sio kuwithdraw kila wakati. Juu kuna saa iendi poa, dakika ya mwisho msee anajipata ako na ball. Sasa kwa wale wenye wamelemewa na natural na withdrawal ama wenye labda unapata religion ama sheria haziwakubali, hii meza iko hapa kwa sababu yenyu. Na nitaanza mahali tu. Hizi mandizi si zetu za kukula leo. Tunaanza na the very basic thing. Hii mnajua hapa inaitangwa condom. Acha nikate moja. Na sina meno, kwa hivyo nang'ang'ana. Hii kuna vile inatumikaga na kuna watu wanaitumia ni kama kubahatisha. Sawa sawa. So for purposes of this discussion, nitatumia hii banana. Ijalishi watu walingani, so mimi nimechagua tu ile moja yenye nimeona tayari. So hii unafaa uweze kuiplace. And the difference na hii banana na ingine ni ati hii moja inafaa iko erect, ingine haiko erect. You are supposed to put it on something that is erect, sio kitu imelala lala. After that sasa kitu yenye iko erect utaekelea hii condom hapa hivi juu. Ukishaekelea hapa, unafaa unachekeka ka tip kamebaki hapa hivi, kuna kaka space. Unafaa ukafinye kwanza ndio hiyo hewa iko hapo hivyo iweze kutoka. Alafu after that ndio utaroll the remaining condom into place. Sawa sawa. So ukisha create hiyo space, unairoll down, roho safi, una make sure mpaka imefika kwa base. Alafu kutoka hapo utamaliza shughuli yako. Ukishamaliza unafaa uiroll out, si kuvuruta hivi. Una roll out pole pole, una roll out, una roll out, una roll out, una roll out. Contents zake ziko hapa sababu tayari semen iko hapa hivi ndani. Alafu ndio unatupa. Tupa wewe mwenyewe, usitupane. Usianze hapa kuleta story baadaye. So hii ni cha muhimu sana sababu unapata hii place kuna na place inafaa kufinywa, kuna mzee hafinyi. Pia wengine wanavaa condom haziwatoshei. Before you know it, either ina slide out yote inatoka, mtu anaweza pata ball. Ama ina burst kwa sababu pia ni size yenye haikutoshei, so iko very tight. Dakika ya mwisho pia unajipata condom yako ili burst. Ilipotelea mahali na huko hivyo ndani unang'ang'ana kwenda kuifish. Sasa hizo ni tabia ziko aje, inakuwa tu ni stress. So hiyo nimemaliza, sorry. Next tunakuja kwa the other one yenye tunajua ni non-hormonal. Condom haina hormones, so hii ni kitu inaweza tumiwa na anybody. Chali anaweza beba hizi vitu, dem anaweza beba hizi vitu, kila mtu anaweza kuwa tu ako safe. Si mambo ati mnafika kuanza kuchafua alafu mnapata hamna. Hii ni kitu lazima mjipange nayo. Hii nimeshikilia hapa hivi ni coil. Coil, hutu tu vitu tenye tuko hapa hivi tumetengenezwa na copper. Hii type ya coil inaitwa copper T. CUT 380. Usistuke inamaanisha nini. Cha muhimu ni ati hii ina hormones na inafaa last 10 years. Kuna vile inaekangwa na siwezi illustrate sasa. Hii unakuja kwa hospitali unaonyeshwa vile inafanyangwa. Inainsertiwangwa ndani through the vagina up into the cervix. Hii part ya mwisho tu vitu tuwili unaona hapa hivi tunaendanga kwenda kushikilia pale juu kwa uterus. So that hata ukiconceive ball ikikuja haiwezi ingia kwa sababu inapatana na utu tuchuma tunaingojea. So haiwezi ikaimplant, ball haiwezi jishikilia. So huwezi shika ball. Haya, tukikuja kwa zile zenye ziko kwa hormones, kuna kadhaa. Kuna pills zenye msee umezanga siku 21, alafu unakaa 7 days bila anything, alafu unarudia tena siku 21. Hizo haziko hapa. Pia kuko na injections unadungwa every 3 months, alafu unaenda unarudia. Hizo pia ziko hapa. Zile hormones zenye ziko hapa tayari ni hizi mbili. Hii ni implant. Hii implant ni ya miaka 5. Unaekangwa rod mbili hapa hivi kwa mkono mahali. Unagandishwa mkono kiasi, wanaingisha shindano wanagandisha kidogo, alafu kuna kitu inatumikanga inaitwa trocar ya kuingisha tu two rods one by one. Kamoja kanaingia hapa hivi tu chini ya ngozi tu, na ya pili. Alafu unaambiwa nguguze uconfirm ziko. After 5 years ama ile wakati unataka kutoa hata kama 5 years hazijafika unataka kuget mtoi, unakujanga unapatiwa tu kanik kadogo tu back after umegandishwa, kwa hivyo usikii uchungu, alafu hizo rods zinatolewa. Unafaa uoneshwe hizo rods zote mbili zimetoka zote. Si ati okay tumetoa kwa heri. Ni vizuri unaoneshwa kila wakati, hata wewe una insist nionyeshe zote mbili.
Hii inakwanga rod mbili ya miaka 5. Hii iko hapa ni rod ya moja ya miaka 3. Hii nayo bado ni the same, ina work exactly the same kama hii, lakini concentration ya hormone ya hii iko juu kidogo kuliko hii. Hii ni ya miaka 3. Na ujue uzuri wa hizi pia, unaweza hata kaa nazo mwezi mmoja, ukijisikia ujisikii nao kabisa kabisa utaki, unaweza tolewa. Kwa hivyo maanisha ati juu umeambiwa hii ni miaka 5, miaka 3, miaka 10, mara hiyo hiyo ati kama ujisikii unaweza toa. Unaweza toa saa yote vile unajisikia. Sawa sawa. So at the end of the day, swali ile najua inakam na najua ni swali fast and furious ni hizi zote doc, effects zake ni gani? Hizi zinakuanga na ma side effects. Ma side effect ni gani? Next week side effects. Baadaye wasee.
My friend them, from friend them. Now stand up, make boy thump you in your mouth.